Wanasema haujafa haujaumbika. Leila Nasoro ni mwenye umri wa miaka 46, mtoto wa kwanza kwenye familia ya mzee Nasoro Abdallah mwenye watoto 8, wakiwa familia yote wasioona isipokuwa mama yao pekee. Anasema kuomba si umaskini bali ni haiba ya mtu.
Katika familia yetu tulivyokuwa kwenye familia yetu tulianzia na mikaa. Mikaa ile tumepata changamoto mbalimbali, kama mle nilikuwa nanisikia hapa, mara tunapigwa, mara tunafukuzwa, mara hili hatueleweki. Tukatoka kwenye kilimo. Kwenye kilimo na hivyo wametuwekea wakati kusema jamani, mlime miezi mitatu tu hapa, minne muondoke. Da, tukaona hivyo hivyo, tukalima lima hivyo hivyo, tukajisogeza sogeza, tukajitupa tupa, tukasema tulivyofikia hapa tukaona jamani, hii hatari kubwa sasa. We miezi mitatu, kilimo kinachukua miezi mitatu. Hakiwezi kuchukua miezi mitatu, kilimo miezi mitano au sita. Kwa kilimo tunacholima sisi ni mpunga. Tumeangalia tukaona jamani, tutoke, tuondokeni kwenye bali ya biashara, tukaangalie tutafanya biashara gani. Tufanye biashara gani? Tuanze vitunda, tusuke na ile mikeka aliyotufundisha bibi yetu. Mungu katusaidia, bibi alivyotufundisha ndo tunapata kipato hivyo hivyo, tunakula. Siku tumedondoka tunalala, siku tunaamka. Haya ndio kaja huyo tajiri kaja kununua nani, tajiri kununua mikeka. Haya tunaambia jamani, mikeka yetu akija kutupa 7,000 hiyo 8,000 ama 9,000, ndio hivyo maisha yanaenda.
Licha ya nguvu kazi ya mikono yake, lakini amekuwa akikumbana na changamoto ya malipo ya fedha kwa wateja wake.
Sasa kwenye hela sasa hapo changamoto, mtu anakuja anakuletea hela, atakuletea 10,000. Mimi kekako nanunua shilingi 8,000 huo. Sawa, nirudishie. Kumbe anakupa shilingi 2,000. Wewe unasema he, 8,000 kweli? Hebu kwanza nitoe kwanza. Hebu nitoe kwanza. Shilingi ngapi? Katoa 10,000. Kumbe 1,000, 2,000. Unarudishia shilingi zake. Kama ulikuwa na 2,000 kweli, namrudishia zile 2,000. Kwa anajua he, sasa keka lake bwege lishalipata bure. Wewe akiondoka yule 2,000, akija ndugu zako, eti mwanza nimepata 2,000 hapa, 8,000 nimepata 10,000. We dada, sio 10,000 hiyo. Shilingi 2,000 hiyo.
Hii hapa 2,000.
Hii 2,000.
Lakini kwamba yani kwa kweli hela ndio maana sasa karatasi hizi siwezi kuzijua zaidi.
Na wewe hapa ushaniambia ni 2,000, lakini kumbe ni 1,000. Uone kama mnapata hasara katika biashara hii.
Tunapata hasara, lakini huwa mara nyingi sana tunakaa kama hivyo na familia yetu, kama watoto wangu na mtoto wake mtu mmoja hapo anakaa naye, wale ndio wanayetusaidia. Ndio maana hata pale mwanzo nikakwambia kwamba sitoacha kuzaa kwa sababu ananisaidia jambo kama hilo.
Tumemwona Leila pamoja na dada yake Aziza wanafanya biashara za kujitafutia maisha. Mimi ni Mariam Songoro wa Habari Weekend.